Tupo katika barabara ya Samoya ambayo ni miongoni mwa barabara mpya kabisa za jengo kisasa na rais wetu Magufuli. Hapo ni barabara ambazo zinaelekea stendi ya madaladala ya Makumbusho ambazo zinafanya safari zake hapa mjini. Anyways, hii ni baadhi ya miradi ya kijamii ambayo rais wetu ametaka kuitengeneza na amefanikisha kwa kuwa ni ametengeneza barabara mojawapo ya kimataifa kama tunavyoiona hapa, ambayo imesaidia katika kupunguza foleni na kusababisha kuwa na muonekano mzuri kabisa. Mimi naitwa Asma Hashim na nyuma ya kamera yuko Dennis Mtima. Twende tukaongee na wananchi watueleze ni jinsi gani wamefaidika na barabara hizi, ni jinsi gani barabara hii imeweza kuleta maendeleo kwao. Habari yako?
Salama, vipi?
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Goda Lauliani.
Tueleze wewe kama dereva umepata faida gani yaani mara baada ya barabara hii kujengwa ukilinganisha hii na ile ya mwanzo ambayo ilikuwepo, ambayo ilikuwa ni mbovu na ina changamoto nyingi sana.
Barabara iliyokuwepo mara ya kwanza kweli changamoto zilikuwepo kutokana na jinsi ambavyo tulikuwa tunapata shida barabarani. Aidha foleni ilikuwa kidogo inatuzingua sana. Lakini kwa sasa hivi kidogo hata sisi madereva tunaona tunatumia muda mfupi kufika pale tunapokwenda. Na hisi kusema kwamba uongozi wa sasa hivi umejitahidi sana kwa swala la barabara. Lakini pia kuna mitaa mingine naona bado barabara zina matatizo, lakini kwa hii ya Makumbusho kwa sasa hivi wamejitahidi sana. Ndio.
Oh, ungeshauri nini kifanyike kwenye hizo barabara nyingine ambazo bado hazijafanyiwa urekebisho?
Mimi nashukuru, lakini naona kwamba kama uongozi unatusikia, kuna watu wengine pia wana shida na barabara, kama barabara inaenda Tandale kwa Mtogole pale, barabara ile haiko vizuri. Lakini pia ukichukua ile barabara kubwa inaanzia Sinza mpaka Magomeni, pia na yenyewe mkeka. Sasa hivi tunaita mkeka. Kwa sisi madereva pale hamna tuta, nashauri waweke tuta, maana pale ndoa zetu zitapata tabu.
Habari yako?
Salama saizi.
Kwa jina unaitwa nani?
Naitwa Said Athman.
Sasa wewe kama dereva ambao unatumia sana barabara hii, tungependa kujua ni faida gani ambazo umezipata baada ya kujengwa barabara hii, kutokana na kwamba ya mwanzo ilikuwa ni mbovu na ilikuwa si barabara ya hadhi kama hii hapa.
Kwanza tunaokoa muda katika safari zetu, pili vyombo vyetu vinadumu kwa muda mrefu.
Na kingine ambacho ungependa kusema kwa serikali, ama aidha ni shukrani au kama una mchango wote ambao ungependa, ama unajua barabara nyingine ambayo ungependa na unaona ina manufaa, ungependa serikali ifanyie kazi.
Kuna barabara za ndani ndani ambazo zikijengwa zitapunguza foleni, kwamba kuna magari yanapita barabarani, barabara kuu hayana haja ya kupita katika hizo barabara kuu. Endapo zitajengwa zitaokoa muda na foleni barabarani. Mfano barabara ya Mama Salma Kikwete inayoshuka Tandale, na pili imalizwe ile barabara kwenda kwa Manjunju Mwananyamala, kama elekea hospitali Mwananyamala kutoka Tandale. Na mfano na nyingine ziko nyingi tu.
Na unahisi ujenzi wa barabara ya hadhi kama hii unaongeza ama unapunguza ajali?
Inapunguza ajali.
Kwa nini?
Hakuna msongamano, kwamba watu wanaendesha vyombo katika usawa wao.
Anyways, tumepata kusikia madereva wakiongea faida gani wanazipata na wampendekeza nini kwa serikali, wafanye nini ili kuboresha miundombinu yetu. Anyways, ili kuendelea kupata updates kutoka kwetu, basi tufollow kupitia Instagram na Facebook @GlobalPublishers, Twitter @GlobalHabari. Vile vile bila kusahau tunapatikana YouTube kwenye channel yetu kubwa kabisa Global TV Online, cha kufanya subscribe na pia bonyeza alama kengele pale pembeni. Vodacom wamenibahatisha mimi kwa sababu gani? Kuna siku naweza nikawa sina vocha, sina kifurushi, lakini kwa kufanya miamala ya kwa kupiga nyota 149 nyota 01 naweza kuzigeuza zile tuzo point ambazo nazipata pale na kuwa vifurushi ama pesa taslim kwenda kwenye akaunti yangu ya M-Pesa. Nyuma ya kamera yuko Dennis Mtima, mimi naitwa Asma Hashim. Mpaka wakati mwingine tena.
Mzee Tuzo, shikamoo.
Marhaba.
Mama Tuzo, shikamoo. Naona yuko busy na simu.
Hiyo simu ina story. Tulipokuwa nyumbani alikuwa na simu ndogo inayohifadhi picha chache. Tulipofika mjini nikamnunulia simu janja kwa Tuzo Points.
Ndio maana.
Kama unavyomuona hapo.
Keki tena, kuna birthday.
Haswa, na hiyo keki ina habari yake. Mkwe wangu alisahau keki.
Usiniambie.
Ikabidi tukimbie hadi bekari. Kufika alikuwa na pesa pungufu.
Ehe.
Nikamwambia usijali. Nikaongezea tukalipa kwa Tuzo Points. Karibu tukate keki.
Mama, baba anapiga.
Happy birthday mwanangu.
Tumekula keki.
Jamani mmependeza.
He, na kifurushi kanoko Tuzo Points.
Soda ta, ishi kituzo, tusherekee.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Tuzo.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako.
Burudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.